Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ardi. Turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Laula kitabun min Allahi sabaqa lamassakum fima akhadhtum adhabun azim. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullaha innallaha ghafurur rahim. Ya ayuha an-nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamillahu fi qulubikum khayran yu'tikum khayran mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allaha min qablu fa amkana minhum wallahu alimun hakim. Katika kumbukumbu zangu tulifikia kwenye darasa yetu ya mwisho kwenye aya 68, lakini tuondoke hapo kwenye aya nambari 67. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra, haiwi kwa nabii yoyote kushikilia mateka, hata yuthkhina fil ardi, mpaka awe na nguvu katika nchi yake. Itabu linnabii sallallahu alayhi wasallama, maneno haya ni ya kugomba, anagombwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, na masahaba wake, ala akhdhi alfadai, wamekosea kuchukua fidia kwa wale mateka waliowapata vitani. Wal maana, na maana ya aya, la yanbaghi linabiyin min al-anbiyai, haipasi kwa mtume yoyote miongoni mwa mitume wa Allah, an ya'khudha al-fada, kuchukua fidia, min al-asra, kutoka kwa mateka wa kivita. Umepambana na mtu alafu ukamkamata teka, ukesha unamsamehe na uwezo huna, ila isipokuwa anaweza akafanya hivyo, kumkamata askari aliyemteka vitani, baada an yakthura alqatla wa yubaligha fihi, baada ya kuwa kafanya katika mapigano yake mauaji mengi, kawaua wengi, na halafu hao aliyowateka anao uwezo wa kuwamudu, kuwadhibiti. Kwa hiyo mnachukua mateka na uwezo hamna, si mnajitafutia maafa. Turiduna aradha dunia, maamuzi mliyoyafanya ya kuchukua fidia kwa hawa mateka, mnataka mapato ya kidunia, mnataka pesa. Ai turiduna ayuha almu'minun, munataka enyi waumini, biakhdhi alfadai, kwa kuchukua fidia, hutamu dunia, mnataka mafao ya kidunia, wa mataiha, na matumizi, Azail, ambayo ni ya muda mfupi tu. Leo mtakusanya mnatumia, kesho hamna. Wallahu yuridu al-akhirah, Allah yeye anataka akhera, anataka mafanikio yenu ya akhera, sio ya dunia. Yani wallahu yuridu lakumul baqi ad-daim, Allah anakutakieni mufanikiwe kupata kile kitu kitakachobaki cha kudumu, ambayo ni maisha ya akhera. Wa huwa, na kitu ambacho kinabaki cha kudumu, thawabu al-akhira, ni thawabu za akhera. Biizazi dinihi wa qatli a'daihi, mutafanikiwa kupata akhera yenu kwa kuipa nguvu hii dini yake. Dini iingie kwenye maisha ya watu, wawe wanajiongoza na wanajitawala wenyewe, wawe wanaheshimiwa na maadui zao, ndo dini itakapopata nguvu. Kwa hiyo nguvu ya Uislamu itapatikanwa ikiwa mtawashinda maadui wa Uislamu ambao wanataka kuuangamiza. Wallahu yuridu thawabu al-akhirah, Allah anataka kwenu, anakutakieni mpate thawabu za akhira, malipo ya akhira, biizazi dinihi, kwa kuipa nguvu dini yake, wa katli a'daihi, na kuwaua maadui wa hiyo dini yake. Wallahu azizun hakim, Allah ana nguvu na ana hikma. Azizun fi mulkihi, Allah ni mwenye nguvu kwenye ufalme wake. La yuqharu wala yughlabu, hatenzwi nguvu wala hashindwi. Hakimun fi tadbiri masalihi al-ibadi, Allah ana hikma kubwa katika kupanga mambo yenye maslahi kwa viumbe wake, anapanga mambo yake kwa hikma. Aya iliyofuata Allah akasema, laula kitabu min Allahi sabaqa, lau kama si maandiko ya Allah yaliyotangulia au wajibu aliyowawajibishieni huko nyuma, lamassakum fima akhadhtum adhabun azim, ingekupateni adhabu kubwa kwa sababu ya fidia mliochukua. Lakini Allah kasamehe kwa sababu keshajikomiti huko nyuma. Laula hukmun, lau kama si maamuzi aliyoyatoa Allah fil azali, tangu zamani kwenye azal. Hukumu hii fil azali, iliyopo tangu azal, min Allahi sabaka, min Allahi sabiqun, hukumu inayotoka kwa Allah ambayo imeshatangulia. Wa huwa, na hukumu yenyewe ya Allah, alla yuadhiba almukhti, Allah hatomwadhibu mtu aliyekosea kwa bahati mbaya, alafu akijua kuwa kakosea anatubu na kuomba msamaha. Humwachia mja wake aliyefanya makosa kwa bahati mbaya na kampa fursa ya kutubu na kuomba msamaha, na akitumia mja fursa hiyo katubu makosa yake kaomba msamaha, Allah huwa anamsamehe. Hukmu min Allahi al-azali sabaka au sabiqun, maamuzi ya Allah tangu azali, tangu alipoanza ulimwengu, yaliyotangulia, huwa maamuzi hayo ni alla yuadhiba almukhti'u fil ijtihadi, mtu ambaye kafanya makosa kwenye maamuzi yake baada ya kujitahidi akakosea, Allah huwa hamwadhibu, anathamini ile juhudi aliyoifanya. Na hawa wamewakamata mateka, wakaweka shura, na hili jambo pia Mtume kaambiwa kwamba anapofanya maamuzi asitosheke na akili yake na cheo alichopewa. Kaambiwa washawirhum fil amri, kwenye maamuzi weka shura, ushauriane na hawa masahaba wako. Kuna mambo wao wana uzoefu nayo, wana elimu nayo, kwa hiyo shauriana nao. Kwa hiyo waliweka shura na kasikiliza rai za watu wana shura mbalimbali, alafu akatoa maamuzi baada ya kujitahidi, kaona rai hii nzuri kuliko hii. Kwa hiyo Allah hakuwa na sababu ya kuwaadhibu kwa sababu walifata taratibu.
Na kajiwekea mwenyewe utaratibu Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anayejitahidi lakini akakosea katika kutoa maamuzi baada ya jitihada, hatomuadhibu. Kama si hilo, lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim, mulistahiki kupata adhabu kubwa kwa hiyo fidia mliochukua. Hapa hamkuhukumu sawa. La asabakum, kama si hayo maamuzi ya Allah yaliyotangulia, la asabakum fi akhdhi alfadai min alasra, ingelikupateni nyinyi kwa kosa la kuchukua fidia kutoka kwa mateka, adhabun adhimun, adhabu kubwa. Waruya, na imesimliwa katika hadithi, annaha lamma nazalat qala alayhi salam, aya hii ilipoteremka Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, lau nazala aladhabu lama naja minhu ghaira Umar, kama Allah angelileta adhabu tungeangamizwa sote, asingesalimika hata mmoja ila Umar peke yake, kwa sababu Umar ndo alokuja na rai iliyowafikiana na haya maamuzi ya Allah. Kwa hiyo kama adhabu ingeshuka, Umar angesalimika, lakini wengine wote walioungwa mkono rai iliyopingana na ya Umar wangeadhibiwa. Lakini baada ya hapo Allah kashatangaza kawasamehe, kwa sababu walijitahidi kufata utaratibu, wameweka shura, wakaangalia rai walioiona ina uzito ya kiungwana, wakaifanyia maamuzi. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, kwa sababu Allah kawasamehe, akawaambia basi kuleni katika hicho mlichochukua, fidia zenu hizo na nini, tumieni halalan, Allah amezihalalisha, tayyiban, na hazina mashaka, kuleni kisharidhika. Kulu ya ma'shara almujahidin, kuleni enyi wapiganaji mlioshiriki jihadi, mimma asabtumuhu, katika kile mlichopata, min a'daikum, kutoka kwa maadui zenu, min alghanaimi, katika ngawira, fil harbi, mnazokusanya kwenye vita. Tumieni hivyo vitu, hala kaunihi halalan, hali ya kuwa vitu kama hivyo mkivipata kwenu nyinyi vinakuwa ni halali, muhallalan lakum, vimehalalishwa juu yenu, Allah amewahalalishia. Alafu tayiban, ni vizuri, havina matatizo yoyote kwenye matumizi. Min atyabi almakasibi, machumi mnayoyapata vitani, min atyabi makasibi, ni katika machumo mazuri, hayana mushkeli. Liannahu thamaratu jihadikum, kwa sababu ngawira ni matunda ya jihadi yenu mliopigana. Allah kakuhalalishieni, munavyovipata kwenye vita ni halali yenu. Wa fi sahihi, na imekuja hadithi katika Sahihi Bukhari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wajaala rizqi tahta dhilli rumhi, Allah amenijalia mimi riziki yangu inapatikana chini ya kivuli cha mkuki. Yani ninapopigana vita, nitakachokipata vitani hicho kwangu ni halali. Na aya ikaendelea kusema, wattaqullaha, na mumche Allah enyi waumini. Ai, maana yake khafullaha, muogopeni Allah, fi mukhalafati amrihi wa nahyihi, chungeni sana kwenye maagizo ya Allah, musije mkapingana na amri zake na makatazo yake. Alichoamrisha mutekeleze, alichokataza muache. Mumuogope Mungu kwa kutokufanya sawa na alivyowaamrisha. Mkiamrishwa mkaliwacha mliloamrishwa, hapo mtakuwa mmekosea, hamjamcha Mungu. Na mkikatazwa mkalifanya lile mlilokatazwa, mtakuwa mmekosea.
Kwa hiyo mcheni Mungu kwa kutekeleza ipasavyo maagizo yake. Kaamrisha tekelezeni, kakataza wacheni. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye rehema. Inna Allaha mubalighun fil maghfira liman taba, Allah ni mwenye kusamehe sana kwa yule anayetubu makosa yake. Rahimun biibadihi, Allah ni mwenye rehema sana kwa waja wake. Haithu abaha lahumul ghanaim, kwa sababu hata ngawira mali wanazoziteka kwenye mapambano Allah amewahalalishia, ni katika miongoni mwa rehema zake hizo. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, qul liman fi aidikum min al-asra, waambie hawa mateka mliowashikilia. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, qul liman fi aidikum, waambie hawa mliowashikilia, mliowadhibiti mikononi mwenu, min al-asra, katika mateka, waambie hivi: qul lihaulai alladhina waqa'u fil asri min al-a'dai, ewe mtume waambie hawa ambao mmeshawadhibiti mmewamiliki katika mateka miongoni mwa maadui zenu. Walmuradu bihim asra Badrin, muradi wa aya hii wanazungumziwa wale mateka waliokamatwa kwenye vita vya Badri. Mtume kawaambia awaambie hivi, kaambiwa awaambie hivi, in ya'lamillahu fi qulubikum khaira, kama Allah atagundua kuna kheri nyoyoni mwenu, kama mnajipenda mkawa mna mawazo mazuri, yutikum khairan mimma ukhidha minkum, na yeye kwa upande wake Allah atakupeni kilicho bora kuliko hicho kilichowatoka. Si wametozwa faini ili msalimike, kila mtu huko Maka alete chochote ili amkomboe jamaa yake. Kwa hiyo kwa kitendo hichi mtakuwa mmepoteza mali, lakini Allah akijua nyoyoni mwenu mna kheri, hizo mali zenu zilizowatoka Allah atafidia, atakupeni kilicho bora kuliko mlichotoa. Wanapewa taarifa wale mateka. In ya'lamillahu fi qulubikum, kama Allah atafahamu atajua nyoyoni mwenu imanan wa ikhlasa, kwamba mmeshaelewa sasa nyoyoni mwenu mkiingia imani na mkawa mnaamini kwa ikhlasi kumwamini Allah, wa sidqan fi da'wa al-imani, na Allah atakapojua nyinyi ni wa kweli mnaposema mmeamini, yutikum khairan mimma ukhidha minkum, Allah atakupeni kilicho bora kuliko hicho kilichochukuliwa kutoka kwenu. Yu'tikum afdala mimma ukhidha minkum min alfadai, mukiamini Allah atakupeni kuliko hivyo vilivyochukuliwa kutoka kwenu kwa fidia. Wayaghfir lakum, na atakusameheni makosa mliyokosea. Atakupeni badala ya mlichotoa na atakusameheni makosa yenu. Yamhu ankum ma salafa min adh-dhunubi, atakusameheni Allah madhambi ambayo mmeshafanya yaliyotangulia. Mkiamini tu Allah atakurekebishieni. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema, mwingi wa kusamehe na mwingi wa rehema. Wasi'ul maghfira, Allah anasamehe sana, ni mkunjufu wa kutoa msamaha. Adhimur rahma, alafu Allah ana rehema kubwa. Liman taba wa anaba, kwa mtu yeyote anayetubia makosa yake na akakubali kufuata dini ya Allah. Qala al-Baydawi, amesema Baidawi kwenye aya hii, nazalat fil Abbasi, aya hii aliyoambiwa Mtume awaambie wale mateka, iliteremka kuhusiana na huyu bwana Abbas ambaye Mtume yeye ni ami yake, Abbas ibn Abdul Muttalib, Na babake Mtume ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Wakati huu Abbasi hajasilimu bado. Sasa aya hii inahusiana na huyo Abbasi radhiyallahu anhu, Allah amuiradhi. Hina kallafahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an yafdi nafsahu, Mtume alimlazimisha ami yake huyu ajikomboe mwenyewe, atoe pesa hapo aachiwe. Abbasi ni miongoni mwa mateka, ni vigogo waliokuja kushiriki vita kumdhibiti Muhammad. Kwa hiyo kaingia mkononi mwa Muhammad mateka. Mtume akamwambia, bwana, itabidi utoe chochote usalimike hapa, la sivyo yakitoka maamuzi mengine utakwenda na maji. Yeye Abbasi atoe fidia ya kujikomboa yeye, wabnai akhihi, na watoto wawili wa kaka yake ambao nao wote walikuwa ni mateka. Watoto wawili, mmoja anaitwa Aqil na mmoja anaitwa Naufal. Wote wameingia mkononi mwa Muhammad kama maadui. Faqala, Abbasi alipoambiwa atoe chochote kujifidia yeye na watoto wake wawili hawa wa kaka yake, akajitetea Abbasi kwa kusema, ya Muhammadu, ewe Muhammad, taraktani atakaffafu Quraishan ma baqaitu. Abbasi anajitetea fidia aliyoambiwa atoe ya kujikomboa yeye na kuwakomboa wanawe wawili, watoto wa mdogo wake. Akamwambia Mtume, ya Muhammadu, ewe Muhammad, taraktani atakaffafu Quraishan ma baqaitu, nikitoa hicho unachotaka nitoe, unaniacha mimi masikini ombaomba, nitaishi kwa kuwategemea Makureishi, kwa kuwaomba Makureishi muda wangu wote nitakaobaki hai. Maana hicho nitakachotakiwa nilipe kwa watu watatu ndo rasilimali yangu yote. Nikishaitoa sina maisha tena, mimi nitakuwa ombaomba. Faqala, Mtume naye akamwambia Abbas, aina dhahabu alladhi dafa'tahu ila ummi alfadli, unasema huna cha kuendeleza maisha, ile dhahabu uliyomwachia Ummul Fadli iko wapi kwani? Mtume yuko Madina, Ummul Fadli yuko Maka, na Maka Mtume kaondoka zamani. Habari ya dhahabu aliyoachiwa Ummul Fadli anaijuaje? Lakini kima alichotajiwa Abbasi atoe kwa watu watatu ndo anapapatua, kaona kingi, anasema nikikupa hicho mimi ndo sina maisha tena, rasilimali yangu yote ninayoitegemea itakuwa imekwisha, nitaishi mimi kama ombaomba. Na Mtume akamwambia, wewe sio masikini kwa sababu una dhahabu umemwachia Ummul Fadli, si utaitumia ile kama msingi wa maisha? Ummul Fadli ndo mkewe Abbas, Mtume atakuwa ni mama yake mdogo, mke wa ami yake. Si umemwachia Ummul Fadli dhahabu? Wakati khurujika, pale ulipotoka Maka kuja huku vitani, umemwachia dhahabu wewe Ummul Fadli. Wa qulta laha, halafu ulipomkabidhi hiyo dhahabu ukamwambia hivi, inni la adri, mama watoto mimi ninatoka lakini sijui, inni la adri ma yusibuni, vita ndo vita, mimi sijui litakalonipata huko ninakokwenda, fi jihati hadhihi, kwenye safari yangu hii, sijui nitarudi au sirudi, nitarudi mzima au nitarudi vinginevyo. Kwa hiyo ninakuachia hii akiba, lolote litakalonitokezea itakuwa ni msingi wako wa maisha. Abbasi kamuachia mkewe dhahabu, ndo mali aliyonayo.
Na akamuaga vizuri tu, natoka na kwenda vitani, sijui litakalonisibu. Kwa hiyo litakalonitokezea lolote, hii amana itakusaidia kwenye maisha yako na watoto. Fa in hadatha bi hadathun, kama litanitokezea lolote huko ninakokwenda, fahuwa laki waliiyaliki, dhahabu hii ndiyo msingi wa maisha kwa ajili yako na wanao. Kaaga vizuri tu Abbas. Sasa anaambia unalalamika, utaombaomba watu siku na dhahabu umemwachia Ummul Fadhli. Sasa badala ya Ummul Fadhli kuitumia yeye na wanawe, mtatumia wote hiyo. Faqala al-Abbas, Abbasi aliposikia maneno hayo akasema, ma yudrika Muhammad, kilichokujulisha kama mimi nilihusia hivyo kitu gani? Uliyapata wapi wewe maneno haya? Qala, Mtume akamwambia, akhbarani bihi rabbi taala, hayo amenijulisha Mola wangu mtukufu kwamba wewe ami yangu ulipoondoka nyumbani uliweka hakiba, ukamwagiza mama hivi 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 hivi. Sasa unalalamika nini? Huna msingi na msingi umeacha. Toa hicho muondoke hapa, hicho kilichoko huko ushapata msingi wewe wa maisha. Qala, Abbasi alipoambiwa maneno hayo akasema, fa ashhadu annaka sadiqun, nashuhudia kwamba yote uliosema ni kweli, nimefanya hivyo. Sasa tena unasema uongo, huna maisha, huna maisha nini? Toa hichi kitu kidogo hapa, mutoke, msingi unao huko nyumbani, umemwachia mama. Abbas ibn Abdul Muttalib akasema, ashhadu annaka sadiqun, nashuhudia kwamba Muhammad, yote uliosema wewe ni mkweli, hujadanganya hata kidogo. Wa an la ilaha illa Allah wa annaka rasuluhu, na ninashuhudia kwamba hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila Allah, na ninashuhudia wewe ni mtume wa Allah. Siku hiyo ndo akasilimu Abbas. Wallahi, akaendelea Abbas kusema, ninaapa kwa jina la Allah, lam yattali alaihi ahadun, maneno haya nimeyasema nyumbani kwangu faragha na mke wangu, hakuna yoyote aliyosikia, na umeyasema kama yalivyojiri. Kwa hiyo bila shaka wewe ni mtume wa Mungu kweli, nakubali Mungu kakuambia haya maneno. Walaqad dafa'tuhu ilaiha fi sawadi laili, tena dhahabu hiyo unayoisema mke wangu nimempa usiku, kwenye giza la usiku, tuko mimi na yeye nyumbani, mke na mume, hakuna aliyesikia siri hiyo. Kwa hiyo ni vigezo vya kutosha kuwa wewe ni mtume wa Mungu. Na akatamka Abbasi maneno hayo. Qala al-Abbasu, Abbasi alisema, faabdalani Allahu khairan min dhalika, nilitoa kile cha kujikombolea pale fidia, na Allah alinibadilishia kilichokuwa bora kuliko kile nilichotoa. Mtume kaambiwa, qul liman fi aidikum min al-asra, waambie hawa mliowashikilia katika mateka, in ya'lamillahu fi qulubikum khaira, jichekini nyoyo zenu, hebu pataneni na Mola wenu. Mola wenu anasema akigundua kuwa nyoyoni mwenu muna kheri, kama mtamuamini, yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, Mola wenu hichi mnachotoa hapa cha kujikombolea atakulipeni bora zaidi kuliko mlichotoa. Kwa hiyo Abbasi kasilimu na akathibitisha mwenyewe kweli, baada ya kusilimu Allah kampa utajiri, kampa kilicho bora kuliko kile alichotoa pale. Abbasi maneno hayo anasema mwenyewe, fa abdalani Allahu khairan min dhalika, Mola wangu kanibadilishia kunipa kilicho bora kuliko nilichotoa. Wa atani Zamzama, na akanipa Zamzam, ma ahabbu anna li biha Jamiu amwali Maka, ni kitu ambacho nimekipenda kuliko mali zote zilizopo Maka. Wa ana antadhiru almaghfirata, kimoja hicho keshanipa. Maana Allah kaahidi vitu viwili, yutikum khairan mimma ukhidha minkum, atakupeni katika hizo mali mlizotoa hapa bora kuliko hizo, na jengine wayaghfir lakum, na atakusameheni. Sasa Abbas anasema katika mali Mola wangu kanipa, nasubiri hilo jengine la msamaha, maana nishamkosea sana, natetea masanamu badala ya yeye Mola aliyeumba. Kwa hiyo kasema wa antadhiru almaghfirata min rabbi, mali alhamdulillah kashanipa kuliko niliyotoa, sasa ninasubiri msamaha kutoka kwa Mola wangu. Yani maana yake anamaanisha Abbas almawud, anasubiri huo msamaha aliyoahidiwa. Kakubali kusilimu, kisha mtambua Mola wake, kaachana na ujinga wa ushirikina. Sasa mali kapewa badala ya alichotoa, anasubiri msamaha kutoka kwa Mola wake aliyoahidiwa. Kaahidiwa msamaha biqaulihi ta'ala, kwenye kauli ya Allah aliyoitoa, wayaghfir lakum yutikum khairan mimma ukhidha minkum, atakupeni kilicho bora kuliko hicho mlichonyang'anywa kwa kutoa fidia. Wayaghfir lakum, na pia atakusameheni makosa mliyomkosea. Kwa hiyo mali nimeshapata, nasubiri msamaha wake aliyoahidi. Lakini pia Mtume akaambiwa baada ya hapo, wa in yuridu khiyanataka, kama watakusudia kukufanyia khiana, washaambiwa watoe fidia wakomboke watoke hapo. Lakini desturi ya mtu, haswa mtu kama huyu mwanajeshi mpiganaji, ndo keshapata fursa hiyo, kasoma aliyoyasoma. Mwingine asema hapa nishajua udhaifu wao ukoje, tunajipanga upya, watatujua sie nani. Hana tabia mtu kafiri ya kusema nimemkosea, kwa hiyo alionifanyia alistahiki, basi nakubali yaishe. Hasemi hivyo, atasema sasa nimeshajua udhaifu wake, ninajipanga, nitamrudia tena. Sasa hapa yuko mateka, anaweza kuondoka mpole, aonekane muungwana, lakini Mtume anaambiwa sasa, kama wataamua kufanya khiana, wakipanga zengwe jengine, basi ujue fa inna hasbaka Allah, Allah anakutosha. Wa in yuridu khiyanataka, kama watapanga kukufanyia khiana, faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum, wakipanga khiana dhidi yako, hilo sio geni na ni jambo linalotegemewa, lakini Allah wameshampangia khiana kabla ya hapo, lakini Allah kawamudu. Wameshampangia Allah khiana, lakini Allah kawamudu. Amkana minhum, kawamudu, kawadhibiti. Wanapanga mengi makubwa, lakini hawafanikiwi. Kwa hiyo wewe kubaliana nao, chukua hicho ambacho mmeshapanga cha fidia, mmeshaidhinishiwa, lakini wakikusudia kufanya khiana, mpango mwingine wa siri, basi muachie Allah. Allah anawaweza, hawa ni viumbe wake mwenyewe. Wa in yuridu khiyanataka, yani wa in kana haulai al-asra, ikiwa mateka hawa yuriduna khiyanataka ya Muhammadun, wanataka kukufanyia khiana ewe Muhammad, kukupangia jambo jengine, bima adhharu, kwa kile walichokidhihirisha, min alqauli, katika matamshi yao. Kuna maneno wameyatamka hapa yanaashiria vitu viwili viwili. Watatamka ya kheri, lakini wanaweza wakawa wana mpango wa kufanya shari. Sasa kwa walioyasema wakikusudia kukufanyia khiana, kwa yale yaliyodhihiri kwenye maneno yao walioyasema, wadaau liman, wamesema maneno mazuri hapa ya kwamba basi yaishe, na wengine wamedai wameamini, wamesilimu.
Wengine watakuwa wamesilimu kweli, wengine wanasilimu uongo, wanataka waondoke hapo salama tu, muachie waende zao nyumbani. Lakini watakaokusudia kufanya khiana, hilo sio jambo geni na ni jambo linalotegemewa sana. Ishara ya kwamba ni jambo linalotegemewa sana, Allah akasema faqad khanu Allah min qablu, kabla ya hapa wameshamfanyia sana Allah khiana. Kwa hiyo khiana ni mazoea yao, watafanya tu. Faqad khanu Allah min qablu, wameshamfanyia Allah khiana kabla ya hapa. Faqad khanu Allah ta'ala, kwa hakika wameshamfanyia khiana Allah mtukufu kabla hadhihi alghazwati, ghazwatu Badri, kabla ya vita hivi vya Badri wameshafanya mambo mengi ya ovyo dhidi ya Allah na dini yake na mtume wake na kitabu chake. Lakini khiana zao zote walizozifanya, faamkana minhum, Allah aliwamudu, kawadhibiti, hawawezi kufanikiwa. Faqawaka wa nasaraka, Allah kakupa wewe nguvu dhidi yao, japokuwa muonekano wa dhahiri wewe ni dhaifu, jeshi huna, maandalizi mazuri huna, uchumi huna, lakini faqad qawaka Allahu, Allah kakupa nguvu dhidi yao, wa nasaraka, na mlipoingia vitani Allah kakupa wewe ushindi, mtume wake. Nasaraka Allahu alaihim, Allah amekupa wewe ushindi dhidi yao. Waja'alaka tatamakkanu min ruqabaihim, waja'alaka tatamakkanu min riqabihim, Allah kakupa nguvu, ndo umewakamata mateka hapo, umezimiliki shingo zao. Ungetaka ungewafyeka wote hawa wakafa. Wengine wamekufa vitani na hawa wangelikufa. Allah kakumilikisha shingo zao. Kwa hiyo hata kama watapanga hadaa nyingine, Allah anawamudu tu. Fa inadu, kama watarejea kufanya tena maudhi mengine, wakenda wakapanga janga jengine. Fa inadu ila alkhiyanati, wakirejea tena kufanya khiana, fasayumakinuka minhum aidan, Allah Mola wako atakumakinisha nao vile vile, utawamudu tu. Hawa ndo wamesalimika, ilikuwa wafe, wamesalimika. Lakini wakipanga njama nyingine, Allah atakuwezesha, utawamudu tena tu, hawasumbui hawa watu. Wallahu alimun hakimun, Allah ana elimu kwenye mambo yote, yeye ndo mwenye elimu kuliko wenye elimu wote. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun, kila unayemsikia mtaalamu hapa duniani, basi juu yake kuna mtaalamu aliyemzidi kwa fani. Kwa hiyo wote katika viumbe wataalamu, juu yao Allah ndo mtaalamu kuliko wote. Wallahu alimun hakim, Allah ndiye mwenye elimu na hufanya mambo yake kwa hikma. Alimun bijamii ma jara wa yajri, Allah anayajua yote yaliyopita na yanayoendelea kuja. Yafalu ma taktadhi bihi hikmatuhu albaligha, lakini Allah pamoja na kwamba ana nguvu, ana elimu, hakutumii elimu yake wala nguvu zake vibaya, hufanya jambo kwa mujibu wa hikma maalum. Aya iliyofuata Allah akasema, innal ladhina amanu, hakika ya walioamini. Hii inazungumzia masala ya utawala na haki za raia. Utawala na haki za raia. Kwa hiyo ukiwa na dhima ya kwamba kuna watu unawaongoza, ujue ndiyo wewe una power kwa unaowaongoza, lakini kuna wanaoongozwa nao wana haki zao, wana haki zao kwa anayewaongoza. Innal ladhina amanu, hakika ya waumini, wahajaru, na wale waliofanya hijra.
Wamehama kwao Maka, wamekuja Madina hapa. Wamekuja Madina, wengine hawana ndugu, hawana jamaa, hawana mtaji, hawana maisha, lakini wametekeleza agizo: hameni hapo mnapodhalilishwa, hamieni huku kwa hala mtakomwabudu Mola wenu kwa uhuru bila ya kubughudhiwa. Wakahama watu. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, na walipofika katika Darul Hijra wakashiriki jihadi, wakafanya juhudi ya kuisimamisha dini, kuilinda na kuiendeleza. Bi amwalihim wa anfusihim, palipohitajika mali wametoa mali zao, wanyonge, lakini wakati mwingine inapigwa donation, tugharimie ili jambo letu linahitaji gharama, na serikali haina chochote, hazina, hakuna kitu. Kwa hiyo waumini ndo wanagharimia kutoka kwenye mifuko yao. Jahadu, wameshiriki jihadi, wamefanya juhudi ya kuiendeleza, kuisimamia dini. Biamwalihim, palipohitaji gharama wametoa mali zao waumini hao. Wa anfusihim, palipohitaji ushiriki wao nafsi zao wameshiriki wao wenyewe, mali katoa na mwenyewe kashiriki vita. Fi sabilillahi, katika kuipigania na kuitetea dini ya Allah. Walladhina awau, hawa watakuwa ni muhajirin. Alladhina amanu wa hajaru wajahadu biamwalihim wa anfusihim, waumini waliofanya hijra na wakashiriki jihadi, wakatumia mali zao na nafsi zao. Muhajirina, waumini muhajirin, na wameshiriki jihadi. Walladhina awau, na wale waliowapokea na kuwatunza ndugu zao wenyeji sasa ansari. Awau wanasaru, wamewapokea wenzao wakawapa makazi na wakawapa nusra. Hao ni wenyeji wa Madina, ansari. Ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd, hawa ndo raia wema, wanawalaa baadhi yao kwa wengine. Wameenzi nchi yao Madina, wakashiriki kuilinda kwa mali zao na nafsi zao, wakatoa mchango mkubwa katika kumuhami kiongozi wao na kulinda sera ambayo ni dini. Muhajirina na Ansari kwa umoja wao, hawa ndiyo raia wa dola changa ya Madina. Ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd, hawa ndiyo raia wema. Ba'dhuhum awliya'u ba'd, wana mapenzi ya kiuzalendo baadhi yao kwa wengine. Walladhina amanu walam yuhajiru, na wale ambao ni waumini lakini hawajafanya hijra bado. Muzingatie vizuri, kuna muhajirina wametoka nchini kwao Maka wakaja Madina kwenye mazingira magumu, hawana ndugu, hawana mali, hawana maisha, lakini wameshiriki kwa hali na mali hicho hicho kidogo walichonacho, pakitakiwa mchango wanatoa kwa kuchangia gharama ya jambo kubwa linalohitaji gharama la ulinzi wa nchi. Tunahitaji silaha, tunahitaji wanyama, tunahitaji hivi, tunahitaji hivi, wanatoa muhajirin. Walladhina awaw wa nasaru, na wale waliowapokea wenzao ndugu zao na wakawanusuru, wenyeji wa Madina, Ansari. Hawa Allah anasema ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd, hawa ndo raia wema wenye uzalendo na nchi yao, baadhi yao ni muhimu kwa wengine. Lakini kuna wengine aina nyingine, sio muhajirin, sio ansar, lakini ni waumini. Walladhina amanu walam yuhajiru, na waumini wengine popote walipo ambao hawajafanya hijra kuja kwenye Darul Imani, hawajaja Madina, Lakini huko waliko wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Uislamu ndo dini yao, sawa sawa wakiwa wako Maka au sehemu nyingine jirani na Maka. Lakini amanu, wameamini, walam yuhajiru, lakini hawajafanya hijra bado. Hawa ambao hawajafanya hijra ni waumini, lakini wako nje ya eneo lenu la kujidai. Malakum min walayatihim min shay, hawa nyinyi hamna wala nao. Auliyau baadhi ni muhajirina na ansari waliopo Madina kwenye Muslim community, Muslim society, na wapo na kiongozi wao pale kwenye mji. Ile ndo nchi yao na huyu mtume ndo kama rais wao. Wana haki ya kiuzalendo kuihami jamii yao, kulinda mipaka yao. Wale waumini wamesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lakini walam yuhajiru, wako nje ya mipaka, hawajafanya hijra kuja hapa. Walioko nje Allah anawaambia malakum min walayatihim min shay, hawa nyinyi hamna wala nao. Itakuwa ukimuingilia huyu unaingilia mambo ya nchi nyingine, huko kuna utawala wake. Ni masala ya kidiplomasia hayo. Yule mtu wetu lakini anaishi kwenye taifa jingine, yuko kwenye maeneo ambayo hatuna mamlaka nayo. Sasa kama anapata shida, anapata raha, yukoje kisiasa? Yule yuko kwenye uraia wa nchi nyingine, hatuna maamuzi naye, hatuna mamlaka naye. Wakati huo Maka bado haijaingia kwenye mipaka ya Uislamu, na mtume kule katoka, hana pawa na yanayotendeka kule Maka. Nasema hapa tunafundishwa nidhamu ya uongozi, haki za uraia, majukumu ya kulinda mipaka na masala mengine. Huwezi kuingilia masala ya watu wengine kwenye community yao, kwenye jamii yao. Kwa hiyo Waislamu waliokuwa wanateseka Maka, watu wa Madina wanaambiwa malakum min walayati min shay, agizo lilishatoka, hameni hapo mnapodhalilishwa, hamieni kwa hala salama mtakako muabudu Mola wenu bila bughdha. Lakini wengine ilikuwa ni ngumu kutekeleza agizo hilo, si kazi rahisi kuhama. Kwa hiyo waliohama wakaja zao huku wakaanzisha kama dola Madina, wanaambiwa nyinyi, hii ndo nchi yenu na huyu ndo kiongozi wenu, mamlaka yenu mtaitunza wenyewe na kuiendeleza, kuiboresha. Waliokuweko nje ya hapa, malakum min walayatihim min shay, hamna mamlaka nao, ingawaje ni ndugu zenu katika imani. Hata yuhajiru, mtakuwa mna pawa nao, mna mamlaka nao watakapohama wakaja huku. Akishaingia huku, huyo ni wenu, lenu ni lake, na lililo dhidi yenu ni dhidi yake pia. Shida yenu shida yake, manufaa yenu na yeye ni manufaa yake, akija hapa. Lakini akiwa kwenye nje ya mipaka, hamna mamlaka naye. Aya hii kwa mujibu wa muda tuiweke, tuje tuanze na hii kwenye darsa inayokuja. Inahitaji maelezo kidogo, na kwa kipindi tulichonacho inaweza ikaeleweka vibaya. Kwa hiyo tuisome taratibu kidogo kidogo, maana watu wengine hasa wale mnao kazi zenu mnaweza mkatafsiri vibaya, lakini tutakuja kuipitia kidogo kidogo vile ilivyokusudiwa, na laala huenda Allah akatufahamisha tukafahamu inavyotakiwa, tusielewe vibaya. Narudia tena hapo tulipoanza leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ma kana linabiyin, haipasi kwa mtume yoyote, An yakuna lahu asra, kushikilia mateka. Sio wewe tu Muhammad. Ma kana linabiyin, kama ni vita wameshapigana manabii wengi huko nyuma. Manabii pia nao walikuwa wana maadui. Haipaswi kwa nabii yoyote an yakuna lahu asra, kushikilia mateka, hata yuthkhina fil ardi, mpaka nabii wenyewe awe keshapata nguvu ardhini hapa. Ana jeshi imara, ana vituo vya kuwawekea hao mateka, ana ngome imara, ana mahabusu za kuwahifadhi wasilete usumbufu, na awe ana uwezo wa kufanya katika tasarufi ya watu hawa anavyotaka. Hapo ndo atakamata mateka. Huwezi kumkamata teka pa kumweka huna, na mtu wenyewe hatari, anakutafuta roho, utakuwa unatengeneza maafa. Turiduna aradha dunia, mnawatoza fidia mateka hawa kwa kutaka mafao ya dunia. Wallahu yuridu al-akhirah, na Allah yeye anataka akhira, hataki dunia. Anakutakieni mafanikio yenu ya akhira kwa kuitunza hii dini yake, sio mafao ya dunia. Hakuna nabii yoyote katika manabii waliotumwa na Allah aliyekuja kuhubiri hapa maendeleo ya viwanda, pato la taifa, uchumi na biashara. Hizo sio kazi zao, ingawaje kimsingi vinaingia kwenye maisha, lakini sio kipaumbele cha nabii yoyote mambo ya dunia. Mambo ya dunia anayasimamia kuwafanya watu, kwa sababu ndo wapo duniani na mambo ya dunia lazima watakuwa nayo. Wanafahamishwa tu uadilifu, hili linakuwa hivi, uchumi wenu uwe hivi, biashara zenu fanyeni hivi, miamala ya mahakama iwe hivi, wanasimamiwa, lakini sio vipaumbele dunia. Dini ndio walokuja kusimamia. Makana linabiyin an yakuna lahu asra, haipasi kwa nabii yoyote kushikilia mateka kwenye mazingira ya vita, hata yuthkhina fil ardi, mpaka awe na nguvu madhubuti katika ardhi. Mnashikilia mateka halafu mnawaachia, hati watoe fidia, mnawaachia. Turiduna aradha dunia, mnataka mafao ya dunia. Wallahu yuridu al-akhirah, ilhali Allah yeye anataka mafao ya akhira. Wallahu azizun hakim. Lakini vyovyote iwavyo, muelewe Allah ana nguvu zisizoshindika, ila hatumii nguvu zake ovyo, hufanya mambo yake kwa hikma, na hikma yake ndo inaonekana. Hata hao wenye haki wakati mwingine huwa wanashindwa, wakizembea tu wanapigika kweli kweli, na uwezo wa kuwalinda Allah anao, lakini huruhusu mambo mengine. Ni hikma hiyo pia. Kama umekosea kwa utovu wa nidhamu, ngoja nikuachie utiwe adabu kidogo. Hikma hiyo, we learn through experience, tunajifunza kupitia uzoefu wa mambo yanayojiri kwetu. Allah ana nguvu, lakini hufanya mambo yake kwa hikma kubwa. Laula kitabu min Allahi sabaqa, kama si maandiko ya Allah yaliyotangulia, lamassakum fima akhadhtum adhabun azim, ingekupateni adhabu kubwa kwa hicho mlichochukua, fidia yenu hiyo. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, basi kuleni hizi ngawira ghanima mnazopata kwenye vita, ni halali kwenu na ni nzuri, ni riziki njema tu. Wattaqullaha, lakini msisahau, zingatieni kumcha Allah. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na ana rehema kwa waja wake. Ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa daraja, qul liman fi aidikum min al-asra, waambie hao mliowashikilia walio mikononi mwenu katika mateka. In ya'lamillahu fi qulubikum khaira, waambie Allah akijua kwenye nyoyo zenu kuwa mna kheri, yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, yani mkisilimu mkamwamini Allah, Allah atakupeni kitu bora kuliko hicho mlichokitoa hapo.
kwa kujikomboa. Atakulipeni fasta tu kwenye dunia yenu. Na jengine, wayaghfir lakum, na atakusameheni makosa mliyomkosea. Dunia atakupeni na makosa atakusameheni, akijua nyoyoni mwenu mmeingia kheri, na kheri ni kukubaliana na haki. Silimuni basi, mumtambue Allah ana uwezo. Si mnaona miguvu yenu mlokuja nayo na pia mmeshindwa, mujue mnapambana na Allah na hamumuwezi. Sasa mkikubaliana na ukweli, Allah atakufidieni mlichokitoa na atakusameheni makosa yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah hajawacha kuwa ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Wa in yuridu khiyanataka, akaambiwa Mtume, na kama wakiondoka hapa watakusudia kukufanyia khiana, wajidai basi hatuna ugomvi na wewe, tunaondoka kwa amani tu, yameisha. Lakini kumbe wanapanga jengine. Wakifanya hivyo, faqad khanu Allah min qablu, litakuwa sio jipya. Allah weshamfanyia khiana mara nyingi tu kabla ya hii. Faamkana minhum, lakini Allah kawadhibiti, kawamiliki, kawamudu. Kwa hiyo hata wakipanga jengine Allah anawamudu tu. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye elimu na ana hikma. Tumesema tuweke hapo kwenye aya ya 71 hii. Aya ya 72 tutakuja kuondokeana nayo kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni mwalimu kidogo nilichelewa, mimi nasimamia hii nukta hii ya kwa mujibu wa maelezo kwamba mwanzo walipokuwa wanakamatwa mateka wakiambiwa watoe chochote wale watu wao ili waachiwe, wasiuliwe. Lakini inaonekana baadaye hili kama lilikatazwa. Je, baada ya hapo kutokezea vita vingine, waliuliwa baada ya kukamatwa au walisalimishwa na wakaingia kundini?
Sijalifahamu swali lako.
Narejea tena, kwa mujibu wa maelezo, kulipokuwa wakitokezea vita huko nyuma, wakikamatwa wale mateka walikuwa wanaambiwa watoe chochote ili waachiwe, mujibu wa maelezo, ili waachiwe. Lakini baadaye imeonekana kwamba hili jambo limekuwa sio zuri au halijakubalika. Je, vilipotokezea vita vingine, hawa mateka waliuliwa au walisalimishwa? Ili
Inaonyesha hukuelewa vizuri. Maana sema walikuwa wanaachiwa, wanatoa chochote. Hii haikuwa kama sera. Tumezungumza vita vya Badri ndo vita vya kwanza ambavyo Mtume kapigana na wafuasi wake. Lilikuwa ni muda mfupi baada ya hiyo hijra, hawajaseto vizuri pale kwao Madina. Hakuna kambi ya jeshi wala hakuna listi ya kwamba hawa ndio askari wetu. Pakitokea vurugu, mwanamume yote anaweza kushika silaha, anaambiwa twende. Ugomvi ule na nguvu ya adui na mazingira yale waliokuwa nayo, kuwaweka watu kama wale waliowashikilia kwa wao ni tatizo. Tumezungumza hapa last time, labda wakati nitapokuja kusoma hii aya nirudie tena. Mtume aliweka shura na masahaba wake, tuna mateka hawa, tufanyeje? Kapata rai mbalimbali zinatofautiana, na ndio inavyokuwa tukiweka shura, rai zinatofautiana, lakini kiongozi husikiliza rai zote, alafu akatafuta nzuri yao, sema nimeikubali rai hii. Au anaweza akaziacha zote za waliotoa rai, akatoa ya kwake kwamba itakuwa hii ndo nzuri zaidi. Lakini madamu wamekaa shura na jambo hili ndilo walilohusiwa, itakuwa wamejitahidi kutafuta ufumbuzi sahihi muwafaka wa jambo lao. Ni vile tu alipotaka ushauri kwa Omar, Omar akamwambia Rasulullah, hawa watu tuwakate vichwa.
Na nilisema sababu yake ni kwamba Omar ni mwanajeshi, ni militia man, ana uzoefu wa mazingira haya, kasoma hali yao wao, jamii yao, uadui uliopo, nguvu ya adui na mazingira walionayo. Sema hawa watu ni tatizo, tumefanikiwa, wamekufa waliokufa, na hawa wasibakie salama, wauawe kwa usalama wetu sisi. Lakini ubinadamu, huruma ya Mtume na masahaba wengine ikaja, hawa ni ndugu zetu, hichi kilichotokea pengine weshasoma, tuwatoze fidia, tuwaachie warudi nyumbani, labda watabadilika. Waliwategemea kheri, lakini aya ziliposhuka wakaambiwa hiyo kheri mliotegemea kwa watu hawa haipatikani. Hicho tu. Lakini kwa sababu mlishauriana, mlifuata utaratibu, nimeshasamehe. Kama si utaratibu niliokushajiandikia, mungelipata nyinyi adhabu. Maana nimesema mara nyingi tu, Madina haina kambi ya jeshi wakati ule, wala mtume mwenyewe kama ndo tumuite rais wa nchi hana listi ya askari kwamba kuna kambi za ulinzi, maeneo ya kuweka maabusu na nini, hamna. Aina ya watu waliowashikilia ni majasusi wazoefu, watu wenyewe wametoka huko, wanamtaka yeye roho. Ukiwaachia hawa umetengeneza tatizo, ushawakaribisha ndani, umewaleta kwako, weshasoma udhaifu wako, watakalokwenda kulipika huko, sasa hili linakuwa ni balaa. Kwa mazingira haya hukupaswa kuwashikilia hawa watu, ilikuwa umalizane nao tu, lakini kwa sababu ndo mmeshaamua hivyo, basi tena fanyeni mlivyoamua, ndo nilivyozungumza. Lakini sio kwamba ndo suna utaratibu wa zama hizo, kila wakiwapata wawaue. Kaambiwa angalie na mazingira, hawa watu ni tatizo, ule usalama wako ni muhimu sana. Yaani kaja mtu kakuvamia nyumbani kwako, ana SMG, ana shotgun, ana bastola mbili, ana hivi, halafu unajitokeza wewe ndo nani, anakupigilia mbali risasi. Jipange, huyu mtu yukoje? Na wewe nyumbani kwako hukosi uchochoro wa kusema nkijibanza hapa hanioni, nitamtia japo mafuta ya taa ya macho, alafu nimnyang'anye hii mitutu. Si uko kwako? Usalama kwanza. Kwa sababu za kiusalama, mazingira ya pale hakupaswa kuwashikilia wale watu. Wale watu tatizo ni pale tu. Lakini kaambiwa mkeshakuwa mna nguvu, mnao uwezo wa kuwadhibiti, hapa tena sitisheni mauaji, washughulikieni kibinadamu. Weka jela, na una hakika nina uwezo wa kumweka hapa, hatoki. Yote ndo wamefundishwa tangu wachanga. Hiyo dola ya Kiislamu changa wamefundishwa mbinu. Katika mazingira haya huwezi kufanya jambo hili, hapa ulipaswa ufanye hivi, hapa hutakiwi kufanya hili, tanguliza hili kwanza. Wamelelewa hivyo hivyo mpaka hatimaye Uislamu umekuwa na nguvu na ukatawala. Umenielewa vizuri? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.